Bwana Offen, tuko poa?
Niko poa ndugu yangu, sijui fresh.
Shwari kabisa. Life la Tabora United likoje hivi sasa?
Maisha ni mazuri, siwezi kuongopa, maisha ni mazuri, tunamshukuru Mungu kila mahitaji ambayo mchezaji anatakiwa kuyapata kwa uwezo wa timu na tunayapata.
Sawa sawa. Mupo kwenye maandalizi ya mwisho kuelekea mchezo wenu dhidi ya KMC hapa Dar es Salaam, lakini mara ya mwisho kuondoka Dar es Salaam bila shaka mliondoka na matokeo mazuri na mapokezi yakawa makubwa sana pale Tabora. Mmejipangaje kuendeleza kile bora ambacho mlikifanya mara ya mwisho kwenye ardhi ya Dar es Salaam?
Tumejipanga vizuri kama timu. Ukiangalia siku tatu za nyuma tumetoka kucheza mechi nyumbani dhidi ya Singida Black Stars na tumemalizika kwa sare, lakini tumetoka sio siku nyingi na imani. Kwa hiyo maandalizi yako vizuri toka mechi ya Singida ilivyoisha, tumekuwa pamoja, tumesafiri mpaka sasa tumefika, tumetrain leo mazoezi ya mwisho, kila kitu kipo vizuri.
Mechi mbili zilizopita dhidi ya timu ambazo kimsingi ni ngumu. Dhidi ya Yanga mnaondoka na matokeo, lakini dhidi ya Singida Black Stars mnaondoka na alama moja. Michezo miwili, alama 4. Inawapa nguvu gani kuelekea kwenye huu mchezo na mengine mingi sana ambayo mnahitaji kuicheza?
Inatupa nguvu kama wachezaji, kama timu. Ukiangalia kila mchezaji anayepata nafasi kwenye timu anatoa 100% na zaidi kuhakikisha tunapata matokeo mazuri. Kwa hiyo imetupa nguvu alama 4 za kuja kupambania alama nyingine 3 hapa.
Huwa sio rahisi kwa wachezaji kwenye madaraja ya kawaida kuhusika kwenye score sheet, kwa maana kufunga dhidi ya timu kubwa pengine kwa zaidi ya mara moja. Kwako ilikuwa rahisi ama ngumu kiasi gani kupata nafasi ya kufunga dhidi ya Young Africans kwa zaidi ya mara moja?
Naweza kusema ni bahati kwa sababu imekuwa napokutana nao. Of course tumekutana mara nyingi, naweza kusema kwenye ligi mara zisipungua hata mara 5, lakini sio mara zote nafunga kusema za ukweli, lakini mara kadhaa nimebarikiwa kufunga. Kwa hiyo kwangu naona ni kama bahati kukutana na timu kubwa na kuwepo kwenye score sheet.
Sawa sawa. Msimu uliopita Tabora ilinusurika kushuka daraja ikacheza playoff. Pengine msimu huu nyie kama wachezaji ambao mna uzoefu mkubwa kwenye ligi, mikakati ni ipi kuona timu haipitii kipindi kigumu kama ambacho mlipitia kwenye msimu uliopita?
Mikakati iko mizuri, lakini mikakati imeanzwa kuwekwa na uongozi, uongozi wa timu, uongozi wa mkoa ndo ukaja kwetu wachezaji, lakini baada ya kutoka kwa mwalimu. Kwa hiyo kila kitu kimewekwa sawa, umoja wa viongozi wa mkoa, umoja wa viongozi wa klabu pamoja na walimu, yani benchi la ufundi pamoja na wachezaji kuhakikisha timu haipiti yaliyopitiwa msimu uliopita.
Kwenye nafasi ambayo unacheza pengine ni mchezaji gani ambaye anakuvutia zaidi kwenye ligi yetu ya Tanzania?
Kwenye nafasi ambayo unacheza wachezaji wengi wananivutia na wanafanya vizuri. Ukiangalia timu tofauti tofauti, hata KMC kuna wachezaji wazuri, wachezaji ni wengi sana naweza kusema.
Baada ya kufanya vizuri kwenye baadhi ya michezo ambayo umecheza, pengine kwa namna gani, pengine hata simu zinaita kuona timu kubwa kubwa zinahitaji huduma yako kwa namna moja ama nyingine kwenye madirisha mbalimbali ya usajili likiwemo ile ambalo linakuja?
Kama mchezaji, hiyo ni ndoto kila mchezaji kupigiwa simu na timu fulani au na timu unapokuwa kwenye ligi au unapokuwa ndani ya mkataba. Lakini sasa hivi mimi ni mchezaji wa Tabora, niko ndani ya mkataba, naheshimu hilo, lakini kupata bahati ya kupigiwa simu kusema za kweli bado sijapigiwa.
Hujapigiwa simu.
Yeah.
Pengine unajiona wapi baada ya msimu huu kumalizika, kama ndoto zako ambazo zinaeleza kwamba ni ndoto kucheza kwenye hizi timu kubwa kwa maana ya Simba au Yanga, unajiona wapi mwishoni mwa msimu?
Kwanza malengo yangu kwa sasa yapo zaidi kwenye kuipambania Tabora United, kuhakikisha Tabora inakaa nafasi nzuri, Tabora inafanya vizuri. Washabiki wa Tabora watafurahi, Watanzania ambao wanapenda mpira watafurahi kwamba katika msimu ulioisha timu hii ilikuwa imecheza playoff, lakini kwa msimu huu imefanya vizuri zaidi. Lakini baada ya huo msimu binafsi nataka nifanye vizuri, yatakayojiri mimi siyafahamu. Yeah.
Lakini pale Simba watu wanasema wanaona nafasi za wachezaji kama kina Offen Chikola, kwa maana ubora ambao wanakuona upo nao ukiwa na Tabora na kitu ambacho Simba pengine wanakihitaji hata kwa wachezaji wazawa kama wewe.
Watu wanapozungumza au wanapoona kwangu ni jambo kubwa naweza kusema. Kwa sababu ina maana watu wanaona hata 80% ninachokifanya. Kwa hiyo kuona kwao mimi kunanipa chachu ya kuendelea kujituma ili nisiwa let down, ili wanavyoona ndo tuone itakavyokuwa hivyo hivyo.
Wewe binafsi ikitokea hilo lili linakuja, pengine Unaona nafasi ya kwenda kuingia pale kikosini moja kwa moja, kwa sababu zipo hizo scenario kwamba kuna mchezaji anakuwa bora kwenye timu za kawaida, lakini anapokwenda kwenye hizi timu kubwa Simba na Yanga, pengine hata Azam, performance inakuwa ni ya kawaida. Umejiandaa kisaikolojia labda kukabiliana na hizo pressure?
Kama mchezaji unaweza kusema hicho ni kitu cha kawaida kwa sababu huu ndo mchezo ambao tumeuchagua. Lakini hata ukiangalia sio Tanzania tu, hata nje ya Tanzania kuna wachezaji unaona wanafanya vizuri kwenye timu zao. Ukichukulia mfano Mbappe, ametoka Madrid, ametoka PSG, amekuja Madrid, watu wanategemea kufanya kwake makubwa, lakini inaweza ikawa hawajaadapti mapema mazingira, lakini pia mchezaji mwingine anatumia muda mrefu kuzoea. Lakini binafsi yangu mimi, nirudi kwangu, mimi sina wasiwasi na kitu chochote, na imani kwamba kama nafasi inajitokeza sina shaka nitafanya vizuri.
Na utakuwa na pressure labda kuathiriwa na ukubwa wa timu?
Kuhusu pressure ni mchezaji mwenyewe, lakini ni mindset. Kwa hiyo kama unaweza kuweka akili yako vizuri na imani, hakuna kitu chochote ambacho kitakushinda.
Wanasema mmeshaanza kuwa na urafiki kati yako na Djigui Diarra.
Maneno tu ya watu, maneno.
Bwana, mimi nikushukuru sana.
Asante sana ndugu yangu.
Yes.